Jina naitwa Sister Lucy, mama mlezi katika kituo hiki na moja. Kituo tulianza mwaka 2015 chini ya Baba Askofu Mokiwa, Valentino Mokiwa. Wakati huo Diocese ya Dar es Salaam, kanisa Anglikana ilikuwa inatimiza miaka 50 ya diocese. Kwa hiyo akasema tutafanyaje kwa ajili ya kupata kwa mtoto mtaani ukamleta hapa bila serikali kujua. Kwa hiyo ustawi wa jamii wanatuletea watoto. Kuna watoto aina mbili, kuna mlango wa kuingia na wa kutoka. Kuna watoto wengine hawana wazazi kabisa, na kuna watu wengine kama hivi baba na mama wanaoana, baadaye wanakuja wanaachana. Wakishaachana mtoto anabaki anahangaika. Akienda kwa mama, baba wa kambo hamtaki. Akienda kwa baba, mama wa kambo hamtaki. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada, serikali za mitaa, mtoto kama anachukuliwa anapelekwa ustawi wa jamii. Akishapelekwa kule wanaangalia ni wilaya gani. Kama wilaya hapa Temeke wanamleta hapa. Wakati huo wanafanya mawasiliano wa wazazi. Wakishapatana watoto wanafanya nini? Wanaondoka wanaenda kwa wazazi wao. Na kuna wengine tuliokuwa nao hawana mbele wala nyuma. Hao sasa ndio tunaokuwa nao wa kudumu kwa sababu hao wanasoma. Ndio maana unakuta hapa kidogo Kiingereza kinaiva kidogo. Tulivyowapata mara ya kwanza tuwapeleka shule za kawaida hizi. Baada ya kuwapata wafadhili wakasema wanataka wakija wajieleze watoto wenyewe, sio kuambia watu wengine. Kwa hiyo wao wakachukua jukumu wakatuambia tutafute shule ya international za hizi za private hizi. Kwa hiyo wanapelekwa kule na ada wanalipa hao watoto. Na ada inakuwa kwa mtoto mmoja 1,500,000. Lakini wao wamechukua jukumu kwa ajili ya kuwasomesha hao watoto. Lakini mahitaji madogo madogo kama vile mnavyokuja vyakula nini na nini, sio wenyewe wa Tanzania ndio wanaokuja kutusupport sisi. Pia kwa wafanyakazi tupo kama wafanyakazi 12. Lakini Jumamosi na Jumapili au siku za sikukuu wafanyakazi wengine hawaji, tunabaki sisi wenyewe na watoto wetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa baraka zake, kwa sababu hakuna siku inayopita bila kuwaona wageni. Tunasema ni baraka za Mungu. Kwa mfano kama Jumamosi tumeweka utaratibu Jumamosi na Jumapili ndio wanapokuja wageni. Kama mlivyoona wageni wengine na wengine wengine wanatoka. Kwa hiyo ni baraka, kwa sababu kuna vituo vingine wanatoka asubuhi mpaka jioni hawajapata mgeni. Lakini ukiona watu wanapishana ni kumshukuru Mungu, ni neema ya Mungu kusema kweli. Kwa sababu sio sisi, ni neema ya Mungu. Kama unavyojua wote ni wazazi, unajua kana watoto ni kazi kubwa sana. Wapo 31 lakini kazi yake ni kubwa. Tunaamka saa 10 kwa ajili ya kupeleka shule. Kuna school bus inalala hapa. Kwa hiyo hapo kugongana gongana huko na huko na huko na huko, wanaenda shule, akisharudi ndio hivyo. Tangu asubuhi wewe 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 wewe, neema ya Mungu. Kuna neema huko ni mimi tuliojaliwa tu. Kwa sababu ni kazi ya kuridhika kusema kweli. Kwa sababu sisi masista hatuzae, Mungu akasema nitakuletea watoto. Kwa watoto ndio hao hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Uza. Ndugu viongozi, tumeona ni vyema kuja tuwalete hapa mje kuwafariji pamoja nasi, tukiungana kuja kufariji hawa watoto. Tunawashukuru sana sana. Mimi nawashukuru sana hata masista kuweza kufanya kazi hii ya wito kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni wito. Tunawashukuru sana na tutazidi kuwatia moyo. Baada ya kusema hayo, ndugu katibu wa mkoa, nikukaribishe sasa.
Masista wa shirika la Anglican, ndugu viongozi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru masista wa Anglican ambao kimsingi mmekubali kujitoa kwa ajili ya kutoa huduma ya kuwalea watoto wenye mahitaji, lakini zaidi sana kwa watoto wetu yatima. Watoto hao walitamani saizi wangekuwa kwenye familia zao, na yamkini hata kuwa na mama na kuwa na baba. Ninachoweza kuamini wengine wamepoteza wazazi wakiwa wadogo kabisa, lakini tulishukuru kanisa la Anglican kuamua kutenga eneo kwa ajili ya kuwalelea watoto hawa yatima. Sisi tuseme tunawashukuruni sana, na ama kwa hakika mmepanda mbegu inayoota na kukua vyema. Ninao uhakika mtatoa hesabu sawasawa machoni pa Mungu aishie milele. Si rahisi hivi katika hali ya kawaida, yataka moyo, lazima tuseme. Lakini sisi kama wamama wa mkoa wa Dar es Salaam tukasema ni baraka sasa nasi tushiriki pamoja nanyi. Hatuna vingi tulivyowaletea, ni sehemu ya vichache tulivyo navyo.
Lakini tunachoweza kusema kwamba tunaendelea kuguswa kadiri Mungu itakavyompendeza, tutarudi kwa mara nyingine tena na mara nyingine tena, maana tunachoamini kwamba watoto hawa ni wahitaji, hivi wanatuhitaji sisi wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kuangalia watoto hawa, na nikiri pengine tulijisahau, lakini leo Mungu ametupa macho ya roho na tumeona kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mungu awabariki sana.
Nami kwa niaba ya viongozi wenzangu ambao tumekuja hapa leo, naomba nichukue nafasi hii katika kuadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia, tumefurahi sana kuja hapa kuwatembelea watoto. Tunawapenda sana na chama kinawapenda sana na viongozi kinawapenda sana. Kama alivyosema katibu kwamba huu ni mwanzo tu, kwa mapenzi yake Mungu tutaendelea kutembelea kadri tutakavyoweza na kadri tutakavyowezeshwa kwa ajili ya kuwasaidia masista katika malezi bora ya watoto hawa kwa upande wa chakula. Mimi la ziada sina kwa sababu najua muda umeenda, lakini tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri, tunashukuru sana kwa maandalizi mazuri, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema asante sana.